Kelele za chura hazishindi tembo kunywa maji. Kwa hiyo hela hata bado sijaona kwangu. Tafuta jipya.
Kama anataka kuishi, aachane na mdogo wangu. Kama anataka kuishi, aachane na mdogo wangu. Lakini kama anataka kufa, aendelee kumfuatia mdogo wangu. Dada yangu naye huyu mmoja tu, nampenda zaidi ya maelezo. Kwa hiyo nakuomba ukamkane mdogo wako, la sivyo atakipata cha mtema kuni.
Unajua mimi najisikia vibaya leo.
Nini tena?
Basi tu hali ya mawingu mawingu haya sijui nipoje yani. Maungo yote yananiuma, yani hata sielewi elewi, sijui nini.
Pengine labda itakuwa hali ya hewa hiyo mama. Ungetumia labda dawa za maumivu kidogo nini?
Tumia tumia dawa nazo, hizi dawa nazo zina madhara ujue.
Au baadaye nikishuka kule chini kuchumia chumia mavumbasi mavumbasi kule. Majani ya mwarobaini ukichemsha hapa utakuwa sawa mama.
Kwa hiyo mimi ni nyumba 40.
Sasa basi unaumwa jisikia vibaya, sasa utakaa hivyo. Si bora utumie hayo hayo kuliko ukae hivyo na maumivu.
Wewe naye yani unakuwa kama watu wa kizamani eh? Wakati mtoto wa kisasa. Baada unishauri niende zahanati nikajua naumwa nini, eti kwa nitumie maru.
Imekuwa saizi.
Salama. Karibu.
Asante. Mama, lengo la kuweza kufika hapa ni kurudisha hela yenu, maana mwolewaji mwenyewe hayuko tayari.
Unasemaje?
Nimesema lengo la kuweza kufika hapa ni kurudisha hela yenu, maana mwolewaji mwenyewe hayuko tayari.
Hiyo pesa wewe nenda nayo, kila kitu nitakimaliza mimi. Yeye kama hataki kuolewa, mimi najua ndoa ipo. Sawa?
Maana kwa kwenyewe ambako nimetoka huko nimegombana naye sana, nimempiga sana, lakini hataki kuolewa. Lengo lake ni pale pale, msimamo wako ni ule ule kwamba hataki kuolewa, kwamba na mchumba wake mwingine. Nami nimetoka huko nimekasirika, na nikiangalia pesa yenyewe nilikuwa nishaitumia. Hapa penyewe nimekopa kopa huko, ndio maana nimerudisha.
Sasa wewe kashakwambia nataka kuwa na Odemba, lakini mimi sinakwambia wewe niachie mimi. Mimi nitamaliza kila kitu. Yeye sijui Odemba, sijui nani, hayo anajua yeye, lakini mimi ninavyojua ndoa ipo na mwanangu atamuoa. Sawa baba?
Sawa mama. Lakini nakuomba usimfanyie kitu kibaya, maana dada yangu ndio yule yule mmoja tu, sina dada mwingine tena.
Sasa wapi huko unakokwenda? Mimi huko unakokwenda sipo. Mimi nataka jambo la heri. Mimi nimekwambia nataka nimfanyie vibaya yule dada yako? Mimi simfanyii kitu kibaya, ili ni jambo la heri. Mimi nimetaka mwanangu amuoe na ninavyotaka hivyo hivyo. Nimekwambiaje? Mwanangu atamuoa na ndoa ipo pale pale.
Sawa mama, mimi naenda.
Ego gaba milango, agonga milango, gaba milango, milango, gaba milango, acha wego, gaba milango, oya wego, gaba milango, milango, gaba milango,
Wagonga milango, wagonga milango, wagonga milango, wagonga milango,
gaba milango, gaba milango.
wagonga milango.
Chapa! Gari chani, gari chani, gari chani. Karibu mama, karibu, karibu kwa mganga Kicheche.
Asante mganga. Mganga, mimi nimerudi. Mganga, nimekuamini, nimekuamini mganga, nimetaka mle mle nilivyotaka na wewe umepita mle mle. Yaani mganga, nashukuru kwa mambo ulionifanyia yamekuwa mazuri, yaani mazuri. Hey. Yaani nimerudi tena urudi wangu kwa sababu umenifanyia mambo yangu vizuri na yameenda vile vile.
Ndio.
Kingine mganga, kama tumefanikisha yale, na mimi nakuamini sana mganga, nataka unifanyie jambo lingine.
Ndio mama.
Kuna kijana, yani kuna binti anaitwa Kidawa.
Ndio.
Yule Kidawa nataka mwanangu huyu amuoe.
Kama nataka amuoe basi wewe mganga nataka unifanyie tena mandingozi yale, unifanyie mandingozi yale. Yaende mle mle namotaka mimi. Nataka yule msichana Kidawa yule ampende mwanangu huyu hapa huyu.
Ndio. Hakuna linoshindikana kwa mganga Dikeche. Mama, umefika kwa mganga Dikeche, tiba zote unapata. Mama, ondoa shaka, tulia, umefika mama.
Kwa sababu huyo msichana Odemba ni mnani wake.
Wala wala,
Sasa mimi sitaki awe na Odemba.
ndio.
Nataka Odemba naye amkatae pia yule binti.
Ogenda na yule maka yule maka yule kwa taka kushagala bagala vilukanda zipate kila kitu kwa mipango yake yote mbagala mbagala.
Yaani kama mganga ulikuwepo kwenye kichwa changu.
Basi hapo umefanikiwa.
Nataka yani yule Odemba yule aonekane kijijini hapa ni waovyo, waovyo aonekane yani kama chizi.
Basi mama, ondoa shaka, tulia, umefika mama, hakuna kitu hariki. Wengo gababilango milango gabambilango milango gabagilango ago gabagilango milango gababilango milango gabambilango.
Wagonga milango, wagonga milango, wagonga milango, wagonga milango, wagonga milango, wagonga milango.
Kamata hii mama, shika, usiogope, dawa yangu nakupa hiyo. Ukitokana hapa na mwanao moja kwa moja hadi kwako, msiangalie kushoto wala kulia, msiangalie nyuma, msongee na mtu wowote mpaka unafika katika hema yako. Dawa yangu utaitenda ndani ya mchi, katikati ya uwanja na kinu, utaipanga dawa yangu, utaitia katika gombe, utaenda nyingine, utaenda kuweka njia panda, nikiwa utaenda kuweka katika mji ule binti, utanuia maneno yako, mipango inakwisha kabisa, mipango kuisha kabisa mama, kuisha kabisa. Unaweza kwenda, unaweza kwenda, unaweza kwenda mama. Wego gabandilango, wewe go gabandilango, gonga milango gabambilango, agonga chapa kale chalani, kale chalani, kale chalani.
Asante mganga.
Unajua mimi kwa kweli maisha yashanichosha sasa. Yaani tulipofikia naona da.
Kwanza kabisa mimi naomba nikutake radhi kwa yote ambayo yanatokea. Najua unapitia kipindi kigumu sana, si wewe tu, na hata mimi pia napitia kipindi kigumu sana kwa wakati huu. Najua umekuja una muda mrefu sana, lakini matatizo yamekuwa ni mengi sana katika mapenzi yetu. Lakini mimi nilikuwa nakuomba mpenzi wangu, tuvumilie kwa kipindi hiki.
Unajua wewe ndo chanzo. Na unajifanya nizunguka hapo wewe kuamini kwamba wewe ndo chanzo, lakini wewe ndo chanzo. Kukosa wewe haya yote yasingetokea. Lakini leo hii mimi naingia katika migogoro na kila mtu, familia yangu inaingia katika migogoro na watu kwa sababu yako wewe.
Mimi Odemba ndo chanzo.
Sasa nani awe chanzo? Kosa wewe haya yote yasingetokea.
Mbona kwa sikuelewi? Yaani unapokuwa unalaumu unakuwa unanichanganya, na wakati nilishakwambia kwamba mimi siko tayari kuolewa na yule mtu. Nalazimishwa tu. Na uliniahidi kwamba tutakuja tutapendana, hatutosikiliza vitu vingine vya nje vyovyote. Leo unakuja kunibadilikia kweli Odemba?
Hapo wewe naona nifanya kama mimi mtoto. Mimi ninavyojua hakuna mwanaume anaweza kapeleka barua sehemu kama huyo mtu hajawahi kuwa naye kwenye mahusiano. Tufanye wewe usingekuwepo sasa duniani. Haya yote yangetokea. Nijibu wewe, yani wewe usingekuwepo haya yote yangetokea.
Kwa hiyo inamaanisha mimi nife?
Mimi nimechoka bwana. Nimechoka. Yaani ninapokuambia nimechoka, nimechoka. Nimechoka.
Sasa hapo ni kitu gani ambacho hujakielewa Odemba eh? Mimi nimekuambia kwamba siko tayari kuolewa na yule mtu eh? Na unalijua ni jinsi gani mimi ninavyokupenda.
Wewe unanipenda?
Nakupenda ndio.
Unanipenda?
Sasa mimi ningekuwa nakupenda, ningekuwa sikupenda ningeenda kuolewa naye yule.
Nenda ndio kaolewe kwanza. Mimi wananichanganya tu. Mimi tangu nimrudi amani sina rafiki yangu kisa wewe, nagombana na watu kisa wewe, familia zangu hazielewani na watu kisa wewe bwana.
Asante sana Odemba. Yaani maneno ni makali sana na ni shutumu mimi juu yangu. Yaani unasema mimi nashukuru sana Odemba.
Sio nashukuru.
Yaani asante, ila nakuomba tu nisamee kwa yote kama nimekukosea.
Sikia. Mimi naongea kama mara mwisho. Sawa bwana. Maisha haya mimi yashanichosha na cha msingi kama mahusiano yenyewe ndio hivi bwana, mimi sitaki tena.
Odemba.
Hakuna cha Odemba. Mimi nitagombana na watu mpaka lini eh? Mpaka lini mimi nagombana na watu? Sikia nikwambie. Wewe nenda tu kama vipi kaishi naye, mimi sina yani sitaki tena mahusiano.
Odemba.
Achana mimi.
Odemba. Kwa nini mimi? Kwa Nini yote inaniandama mimi? Nini tatizo?
Dada bwana, mimi kuna kitu nimekaa nimekafikiria hapa. Nimeona bora nikushirikishe na wewe.
Ni kipi iko tena?
Mimi bwana nimekaa nimeona mahusiano ya mimi na Kidawa ni ya uwe.
Eh?
Sababu tulipofikia naona ni pabaya sana. Yaani migogoro imekuwa mingi katika hii jamii yetu, watu hatuelewani, watu tunagombana, mara kushikia na mapanga sababu tu Kidawa. Kwa hiyo kuepusha yote haya, mimi nimeona niachane tu na Kidawa dadangu.
Lakini mdogo wangu Odemba, kwani kuna nini? Au kuna kidudu mtu kaingilia? Au yule Kimbwelu kule na familia yake tena washakuteka akili, washakuloga? Maana wale magwiji hapa kijijini, mtaani pote wananuka wao. Sasa sijui ndo wewe tayari umesha ndo mdogo wangu tena nikuangalie vizuri. Kwa sababu Kidawa mtu mzuri, amevumilia, umetoka siku nyingi, anakuja hapa tunayapanga, mpaka anakuja na kusumbukia hapa. Leo unaniambia Kidawa mtaki kweli mdogo wangu?
Mimi tu mwenyewe nimekaa nikafikiria, nikaona kwamba amani kijijini kwetu sasa hivi hakuna, na sisi hatukuzoea kuishi hivi. Katika kijiji hichi watu tumekuwa tukiishi kwa umoja miaka yote. Sasa leo hii umoja huu uje upotee kwa sababu ya Kidawa, mimi nimeona binafsi sio jambo zuri. Kwa hiyo cha msingi mimi bwana, bila kulazimishwa na mtu wote, kwa hiari yangu na kwa maamuzi yangu mwenyewe nimeona tu wewe tujiweke pembeni kwenye hili swala.
Odemba, unaweza kukataa kirahisi rahisi binti wa watu amevumilia miaka mingi, siku nyingi, umetoka umetokomea huko, huna tu barua wala salamu wala huduma yoyote, lakini bado umerudi hujaonana naye, bado binti yule haijatosha, akaja mpaka hapa nyumbani. Leo unaniambia eti kirahisi rahisi tu Kidawa basi. Kweli? Uko sawa kweli wewe?
Sawa, ni kweli yeye ananipenda, sawa. Mimi pia nampenda. Lakini migogoro kwenye hii familia imekuwa mikubwa. Sio, unanielewa bwana? Amani hapa kijijini sasa hivi imekuwa hamna. Sasa tunakoelekea huku anaweza akaja kazi kwa mtu hapa kwa sababu ya Kidawa huyu huyu.
Ina maana sisi hapa tutakuwaje? Hata atachukuliaje yule Kimbwelu? Si ndio tunaona sisi ametuweza tayari. Kwa nini unafanya hivyo? Usichukulie hatua hiyo mdogo wangu. Fikiria mara mbili mbili basi.
Kwenye maisha dada, usiishi ukiwa unamwangalia mtu. Yaani ukisema siku zote watu watanionaje, watu watanionaje, watu watanionaje, huwezi kufanikiwa kwenye jambo lako. Kama unaamua kuchukua maamuzi, chukua maamuzi kwa furaha ya maisha yako. Mimi nimechukua maamuzi haya kunusuru amani katika kijiji chetu. Nimechukua maamuzi haya pia hata moyo wangu pia upate amani. Kwa hiyo kwenye hili dada, mimi siwezi kurudi nyuma. Nimeshaamua kwamba mimi na Kidawa basi.
Ama kweli nafikiria kule kisimani yule mama aliongea na Tawaloga na hisi tumelogwa, ila mdogo wangu ili kwa sababu wewe umelizika mwenyewe, ulimtafuta Kidawa, ulikuwa naye kimahusiano, muliishi, mulifanyaje, mlipambana mpaka ukaniletea hapo, ukanitambulisha mwenyewe. Na hapa leo unakataa mwenyewe kwamba muhitaji Kidawa, hutaki tena katika maisha yako Kidawa. Mimi sina jinsi mdogo wangu, mimi nakusikiliza wewe kwa sababu wewe ndo mposaji na wewe ndo mwachaji. Kwa hiyo mimi hilo mdogo wangu, mimi niko pamoja na wewe kwa sababu siwezi nikalazimisha, sijui unachokukatalia. Na wewe ndo unomjua Kidawa na Kidawa anakujua wewe. Kwa hiyo mdogo wangu hilo mimi mwenzangu niko pamoja na wewe, mimi nakusikiliza mdogo wangu.
Naona umefurahi sasa.
Nimefurahi sana kwa kweli.
Wewe chekelea tu shemeji yako.
Umeanza.
Lakini unajua nini? Yote kwa yote hata mimi mwenyewe pia nimefurahi kwa sababu unajua kuingia kwenye migogoro kila siku na watu kwa sababu ya vitu vidogo kama hivi inakuwa haipendezi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine bora amani ya moyo ipatikane kuliko kuishi na migogoro migogoro. Unajua? Sasa hofu yangu nisiwe nimeruka maji nimekanyaga mkojo. Maana ndo mama yako huyo huyo.
Kwa unaona wasiwasi gani?
Sija kampiga mtu jini, mwaka mwingine hajapoa yule.
Hamna, hawezi kufanya hivyo.
Niingize choo tu hapa.
Kwa mwingine ni choo.
Utamaliza wewe. Wewe lagai tu hapa afu aje niwashie moto yule anitupie jini sijui maana mambo mwenyewe wa moto.
Hamna. Si unajua ninavyokupenda.
Wewe naisikia lako pendwa, unaniahidi.
Yeah, kweli.
Sawa. Nisije kesho na kesho kutwa mambo yanakuja kuwa mengi.
Odemba.